Bwana na cha mashetani. Za Bwana Muhammad tena uko rohoni unaigiliza na kuigiliza mshenzi wewe. Iza. Mungu sio fala. Mme wako mke wako ndio unaweza ukamtingisha kwa kuigiliza au mzazi wako nje. Yeye huwa anaangalia moyo na huijua mioyo ya watu wote. Soma tena hapo. Yesu akasema nini? Imeandikwa. Bado kuna washenzi wanaabudu bibi zao mpaka leo. Watu wewe mshenzi. Tena nimesimama madhabahuni nasema hivi. Watu watu umejaza makutama kwenye mdomo lako kila leo linanuka gongo. Watu anasema ni Mungu wa walio hai. Bado ni mnyama kwa Kiswahili kifupi, huna ufahamu. Hakuna majibu kwa waliokufa. Majibu yako kwa mmoja tu, anaitwa Yesu, na anasema hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba ila kupitia kwangu. Kwa hiyo hakuna muujiza, uponyaji wowote unaoweza ukaupata nje na Yesu. Sasa ibada za nyumbani kwenu ndo zimeleta matokeo ya mambo unayoishi leo. Baba yako mchawi, mama yako mchawi, hizo roho haziwezi kukuacha. Kumwabudu Mungu peke yake, peke yake. Yaani naye ni Mungu wa kweli na wa pekee, anaitwa Mungu wa kweli na wa pekee, Mungu wa kweli na wa pekee. Mungu wa nini? Wa kweli na wa pekee. Mungu wa namna gani? Wa kweli na wa pekee. Haleluya. Tatusumbua, lakini nyie ndio mtakaa na matatizo. Si kusumbuka sio shida, ila wewe utakaa na matatizo kama hautabadilika. Kama utakuwa na Mungu, hawana Mungu na wajukuu lazima wafike vile vile. Lakini ukimpata Yesu, yeye atajitambulisha kwao, atawaambia watoto wangu, mimi ni Mungu wa baba yako. Leo ndivyo mamizimu yanavyokuambia, kwa sababu baba zako ndio waliabudu na wewe humtaki Yesu. Kuja kanisani sio kumtaka Yesu. Niliwaambia ingekuwa kuja kanisani ndio kunamaliza mambo, watu msingelikuwa na changamoto, maana hujaanza leo kusali.